Hospitali ya Benjamini Mkapa iliyopo Chuo Kikuu cha Dodoma yani UDOM imefanikiwa kwa mara nyingine tena kufanya operation ya kupandikiza figo kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutokea nchini Japani, ambapo hii inakuwa ni mara ya pili tangu kuanzishwa kwake. Akizungumza na waandishi wa habari leo, mkurugenzi wa hospitali hiyo Dr. Alphonce Chandika amesema kuwa chanzo kikubwa cha ongezeko la maradhi hayo yasiyoambukizwa ni kutokana na ongezeko la watu kubadili mtindo wa kimaisha, ikiwemo kutokufanya mazoezi ya mara kwa mara. Hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Hii operation ni leo tumefanya ya pili. Mwezi wa 3 mwaka huu tulifanya ya kwanza ambayo ilienda vizuri na mgonjwa yuko vizuri, anaendelea vizuri, tunaendelea kumuona kliniki. Kwa leo tumefanya moja nyingine ya pili, lakini kesho tunatarajia kufanyia wagonjwa wawili. Na ni endelevu kama nilivyosema awali kwamba hawa Japan tulivyokubaliana watakuwa wanakuja kila baada ya miezi mitatu. Na tunachokifanya wao hasa lengo lao ni kufundisha wazawa, maana yake madaktari wa Kitanzania, ili kusudi mwisho wa siku waweze kusimama wao kama wao bila kuwategemea wa Japan. Kwa maana hiyo watakavyoondoka sasa hivi tutaanza tena maandalizi kwa ajili ya awamu ya tatu, ambapo kama mmeona awamu ya kwanza tulifanyia mgonjwa mmoja, awamu hii tunatarajia kufanyia wagonjwa watatu. Kwa hiyo namba itaenda inaongezeka. Kwa hiyo huenda awamu ijayo tukafanyia zaidi hata wagonjwa watano. Lakini kama nilivyoeleza kwamba leo tumekaa kikao na hawa wa Japan na tumekubaliana ili kusudi hawa madaktari wetu waweze kuiva vizuri, ni vyema wakaenda kule wakakaa hata kwa miezi 6 wakafanya kazi na hawa wa Japani. Maana yake kwao kule wanazifanya hizo operation karibia kila siku. Na hii inasadikika kwamba baada ya kubadilisha jinsi tunavyoishi, vyakula, mababu zetu walikuwa ni watu wanayetembea umbali mrefu, hawakuwa na magari, lakini siku hizi mtu anaamka asubuhi, hajafanya zoezi lolote, anaingia kwenye gari, anakaa ofisini muda mrefu amekaa. Kwa maana hiyo yote imepelekea haya maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza kuongezeka kwa kasi. Kwa hiyo wananchi ni waase tu kwamba wazingatie maelekezo ya wataalamu wa afya ili kusudi kujikinga na haya maradhi. Lakini pia tuwe na tabia ya kufanya uchunguzi wa mara kwa mara. Tusisubiri mpaka sasa figo imefikia hatua imefeli kabisa ndio unakuja hospitali. Kwa hiyo lakini kama mtu utakuwa na tabia ya kuchunguza afya yako, huenda ukagundulika mapema wakati figo inaweza ikatibiwa. Yale maradhi yanayopelekea figo iweze kufeli yanaweza yakatibika na figo ile ikaokoka, ikaokolewa, kwa maana ya kwamba ikarudia hali yake ya kawaida na kuanza kufanya kazi. Lakini inapofikia hatua sasa imefeli kabisa, haiwezi kufanya kazi, matokeo yake ndio utahitaji huduma hii ya upandikizaji. Maana yake utaendelea kufanywa zoezi la kusafishwa damu kwa maana ya hemodialysis, lakini mwisho wake ni kutafutiwa figo nyingine ambayo kidogo ni zoezi ngumu na ni gharama. Kwa hiyo kwa kifupi ni waase tabia ya kuchunguza afya zetu, lakini pia nakuja kuwahi kuja hospitalini ndio nyenzo kuu itakayoweza kutuokoa katika masuala haya maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza.
Hivi sasa kama tunavyofahamu kwamba Dodoma ndio imekuwa makao makuu ya nchi, kwa hiyo moja kati ya masuala muhimu ni masuala ya afya, lakini hospitali ya Benjamin Mkapa imedhihirisha kwamba mnao uwezo mkubwa sana wa kuhudumia wananchi wote ambao wapo katika mkoa wa Dodoma, na vile vile hivi sasa mnapiga hatua kwenda mbali zaidi kwa hospitali ya mfano, na hasa katika zoezi hili la kupandikiza figo kama ulivyosema Dr. Chandika, ni zoezi ambalo tunaliunga mkono kama serikali, lakini vile vile tunaamini kabisa ya kwamba kupitia utaalamu ambao madaktari wetu wanaendelea kuupata, basi mwisho wa siku watapeleka tena wagonjwa nje ya nchi na wote waje kufanyiwa upandikizaji hapa Dodoma katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini vile vile tutakuwa tumepunguza matumizi makubwa ya fedha kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Kwa ni jambo jema mnalifanya na tutaendelea kuwaunga mkono, na kwa kweli ni kazi nzuri sana ambayo mmeendelea kuifanya.